Haleluya, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwa mara nyingi ukifuatilia peji ya Juniors Prophet ya Facebook na ukifuatilia pia channel yetu ya YouTube BOANERGE TV Juniors Prophet. Mungu awabariki sana. Wewe ambaye ndio mara ya kwanza unatazama video hii na uko kwenye peji hii, nikualike na kukwambia karibu sana kwenye peji hii, na unaweza kufollow page hii ya Facebook na pia ukasubscribe channel yetu ya YouTube ambayo ni BOANERGE TV Juniors Prophet. Unaweza ukasubscribe kwa ajili ya mambo mengine mengi sana. Siku ya leo ni siku ambayo wengi wameisubiri, wengi wamekuwa wakinitafuta wakiniambia ni lini unabii juu ya taifa, ni lini ambao utapatikana unabii juu ya taifa, ni lini, wamekuwa wakiuliza sana, lakini kidogo nilikuwa nimetingwa, ila leo nimepata muda, nitaanza kutoa kwa vipengele kidogo kidogo. Kwa ukipata kipengele hichi hakikisha kabisa unapata na vipengele vingine. Kwa ajili ya kupata vipengele vingine, basi hakikisha una follow akaunti zetu na pia una subscribe channel yetu na unaminya alama ya kengele hiyo, ili kwa ajili ya kupata taarifa kwa zile nyingine zinazokuja. Imekuwa muda mrefu Mungu akinitumia kwa huduma ya kinabii juu ya taifa. Kwa wale ambao wenyeji wa peji hii wanajua, ni muda mrefu sana toka wakati ambapo watu wengi walikuwa nifahamu, wanasikia tu sauti mpaka sasa, na Mungu amekuwa akionekana katika yale mambo ambayo Mungu amekuwa akinipa. Mungu amekuwa akionekana sana sana sana, na mara nyingi Mungu ananipa kuvisema vile vitu ambavyo havitazamiki wala havionekaniki kama vitakuwa, na huwa vinatokea. Ndio maana wengi huwa nikisema kwa wale wageni huwa wanabisha, lakini baadaye vikitokea tunaona wanakimbia na kuondoka. Ni kwa sababu Mungu huwa anajifunua kwa namna mbalimbali ambazo wanadamu wao inawezekana ikawa ni ngumu sana, lakini ni Mungu akawa anasema na watu wake. Na Mungu pia amekuwa akinipa njia za kuambia watu namna gani ya kusolve mambo hayo juu ya taifa na juu ya mtu binafsi mmoja mmoja. Kwa hiyo hata leo Mungu amenipa jambo la kusema na amenipa pia nafasi ya kueleza mambo gani yafanyike kwa ajili ya kuepusha mambo haya. Kwanza kabisa nitakwenda kuongelea juu ya watumishi wa Mungu ambao wameanguka na kuteleza na kuziacha njia za Mungu. Wako watumishi ambao wa Mungu na nimeanza kusema nao toka anguko lilipoanza kutengenezwa 2022. Simaanishi kwamba watumishi walianza kuanguka hapo, ila namaanisha kwamba walianguka sana kwa kipindi hicho, kwa sababu maajenti walitumwa, ni kutokana na mikataba fulani ambayo nchi yetu iliingia. Yaani baadhi ya watu wanaokaa kwenye viti waliingia kwenye mikataba fulani ya kishetani ambayo iliinua spirit au majini ya Kiarabu ambayo yalikuwa yanafanya vita sana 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 na kanisa. Kwa hiyo watumishi wengi walitumiwa maajenti wakaanguka kwenye uzinzi na uasherati, wengine tamaa za fedha, na wengine wakauawa vipawa vyao kwa tamaa za fedha, wakauawa huduma zao. Kwa hiyo wako kwenye huduma ni kama geresha, yani wanatumia uzoefu, lakini Roho Mtakatifu ameshawaacha muda mrefu sana. Wako kwenye huduma wanatumia uzoefu, lakini Roho Mtakatifu kikweli kabisa amewaacha muda sana. Niwaambie watumishi wa namna hiyo kwamba mnatakiwa mtengeneze kurudi kwa Mungu, kwa sababu nyakati zinakuja mbaya sana ambazo mtalia kilio kibaya sana, na ni kwamba ole ambayo Mungu anaitoa ni labda usingezaliwa, ni ole ambayo anapewa kama Yuda, kwamba ole wake atakayenisaliti, labda asingezaliwa, labda asingefanya hivi. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kurudi, na kurudi kwenyewe hamwezi kurudi peke yenu, ushabinyana na hiyo dhambi imekushinda. Tafuta watumishi wa Mungu wa kweli. Wako watumishi wa Mungu wa kweli ambao wanaweza kukutoa hapo. Acha kusema mimi ni mtumishi, kile kiburi cha utumishi, mimi ni mtumishi nitaonekanaje? Mimi mtumishi. Nyenyekea utoke hapo. Acha kujifariji na hiyo dhambi ya uzinzi, hiyo dhambi ya kuwaibia watu fedha, hiyo dhambi ya kupotoka mpaka unafanya vitu vya ajabu ajabu vingi sana. Wewe mwenyewe ukikaa unajua kabisa kwamba watu hao unawapotezea muda, unawadanganya, hamna kweli. Mungu anasema rudi sana haraka kabla majira hajakuwa mabaya, kwa sababu yako majira ambayo utatamani kurudi utashindwa, na yako majira ambayo mtashuhudia kuna watumishi wakifa kwenye madhabahu, wakidondoka ghafla kwenye madhabahu, wengine wakiumwa na magonjwa ya ghafla ghafla na kuondoka. Wengi kwa sababu tunapenda kuangalia mambo kimwili, tunaweza tukasema amekufa madhabahuni, huyu ni wa mbinguni kwa sababu amekufa madhabahuni. Lakini nataka nikwambie, kufa madhabahuni sio kigezo cha kuingia mbinguni. Narudia tena, kufa madhabahuni sio kigezo cha kuingia mbinguni. Hapana. Kigezo cha kuingia mbinguni ni utakatifu, ni utakatifu, ni kuwa mtakatifu, maisha ya utakatifu. Sasa wengine mtaona watakufa kwa magonjwa mbalimbali, wengine kabisa na nguvu za kishirikina. Utakatifu, maisha ya utakatifu.
Sasa wengine mtaona watakufa kwa magonjwa mbalimbali, wengine kabisa na nguvu za kishirikina. Ndio maana na nguvu za kishirikina kwa sababu ya uovu wao, kwa sababu Mungu huwa anaachia muda wa kuvumilia watu, lakini kuna muda ukifika, Mungu huwa analipa yale mabaya, anawaletea hao waliotenda juu yao, kwa sababu anasema mimi ni Mungu wa haki, kwamba nahukumu kwa haki, kwa ubaya kwa ubaya, kwa wema kwa wema. Hukumu zake Mungu ni zake. Kwa hiyo nianzie hapo kusema kwamba rudini, acha kuenenda, mnaona mnapotea, mnaenda tu, mnaenda tu, dhambi zinatawala, mnavunja ndoa, mnafanya hivi na hivi, mnajiona uko salama, kwamba niko salama, hamna shida, ninao watu wengine, hamna shida. Rudi magotini pa Mungu, tafuteni njia za Mungu kwa upya zinazotakikana, zinazohitajika na Mungu anazozitaka, kwa sababu majira yamesonga sana. Kuna giza linakuja mbele yenu ambao ni baya, kwa sababu ni wakati wa Mungu kuinua watu wake wa kweli, watu wake wenye nguvu. Kwa anapoinua watu wake lazima wengine washuke. Mungu anapoinua manabii wake wa kweli lazima wabaali waanguke. Kwa hiyo nikwambie kwamba kuna wakati ambao unatakiwa kurudi, ambao Mungu amenipa, na nimesema kama nilivyosema mwaka jana kwamba wakati unasogea. Na moja kwa moja niende kuongea mambo ambayo hayana budi kuja ndani ya taifa letu au Tanzania. Kuna mambo ambayo Mungu amenipa na nikayaandika ambayo hayana budi kuja. Unabii wa mwaka 2026 ambao nauleta kwako wewe unanisikia. Mwaka 2026 ni unabii juu ya Tanzania na Tanzania sikia. Jambo ambalo linakuja ambalo lipo na inawezekana usiambiwe, lakini mtaona kwenye mifumo mingi. Huwa wakati mwingine nimekuwa nikitoa unabii ambao Mungu ananipa na nikisema watu wa namna fulani ndio wataona. Unajua uko na vitu wewe huwezi kuvigundua. Huwezi kuvigundua. Kuna wakati kuna nabii nilikuwa nazitoa nasema kuna kitu fulani kipo, watu walikuwa hawaoni mpaka wanapokuja kuvumbuka. Na mtumishi ulisema hichi kitu. Ndio maana wengine hata unaposema kwamba kuna kitu fulani maandamano yanakuja yatamwagika damu, unakwambia hamna. Watu walinitukana sana. Tukana sana. Nikamwambia hichi kitu Mungu amenikumbusha mimi, nilikuwa nishasahau. Nilionyeshwa miaka nyuma mitano. Mungu amenikumbusha hichi. Nilitukanwa sana sana. Wakasema haiwezi kutokea, Tanzania ni nchi ya amani sana. Hawajui kwamba Mungu huwa anaposema anasema kitu cha kweli na cha haki, hakina budi kutokea kama kikipuuzwa. Sasa kuna vitu naviongea ambavyo utawezekana utaviona baadaye, lakini sio kwa sasa, ila utaviona ndani ya nyumba hii, ndani ya nchi hii, ndani ya nyumba hii, ndani ya mwaka huu. Kuna janga au balaa la uchumi, janga au balaa la uchumi, yani uchumi kutikiswa, uchumi kupigwa sana na hali za ukavu kwenye huo uchumi, hasa kwenye vyanzo vya uchumi kukosa nguvu, uchumi kupigwa, kupigwa sana kwa uchumi, tandikwa sana, hasa kwenye vyanzo vya uchumi, kwenye vyanzo vya uchumi. Haya yote yanayokuja niweke wazi kwamba ni mapigo, ni mapigo kwa sababu ya miungu iliyoinuliwa. Kuna mwaka Mungu alionyesha, mwaka majuzi niliona ndani ya jengo letu la kitaifa ambalo linatumika kwa ajili ya kuwekea fedha, niliona kuna nguvu ya madhabahu ya Uarabuni iko, kuna nguvu ya madhabahu ya Uarabuni. Mungu alinionyesha, akaniambia, unaona machukizo anayofanya watu. Nilionyeshwa imeingia kwenye mifumo yetu ya kifedha, nguvu ya giza kutoka Uarabuni. Maanake miungu imeinuliwa juu ya uchumi, imeinuliwa juu ya vitu fulani. Kwa hiyo mambo yatakayo kwenda kutokea, asilimia kubwa naposema mwaka huu ni mambo yatokanayo na laana ya mambo yaliyofanyika. Watu wameinua miungu, watu wameinua ibada na sherehe za miungu. Kupitia hizo zimeleta laana, na nilisema hata kabla, wakati kipindi kile zile sherehe zinaanza kufanywa, nilizungumza nikatoa athari zake na zikatokea. Nikazungumza sana zikatokea athari zake, na nikasema aina za mauti, na nikasema nini ambacho kinakwenda kutokea na mabaya gani ambayo yanakwenda kutokea juu ya taifa, na yalionekana. Watu ambao walikuwa muda mrefu wanafuatilia peji waliona sherehe nyingi za kipepo zimeinuliwa juu ya taifa kwa watu ambao inawezekana wanajua au hawajui, lakini dhambi yoyote au chukizo lote, iwe unalijua au hulijui, unapolifanya linabeba hatia katika ulimwengu wa roho na linaleta laana kwenye nafasi fulani mtu anayokaa, au kwenye eneo fulani ambalo mtu huyu anaishi au kwenye vyanzo fulani. Kwa vyanzo vya uchumi vitapigwa, lakini kwa sababu ya laana na kwa sababu ya laana nyingine inayokuja, niliongelea kuhusu madhara ya damu kumwagika. Damu ile isipotubiwa na watu wakao kwenye viti sana sana, wasipotubia watu kwa udhatiti ule ambao Mungu anautaka, kwa kipimo au kwa kiwango Mungu anachokitaka, maanake tutashuhudia mengi ambayo yasiyokuwa sahihi, ambayo yatatupiga na kutugharikisha. Kwa hiyo uchumi utapigwa sana. Hii niseme tu kwamba wale wanaokaa kwenye sekta mbalimbali za uchumi, hii nguvu hamwezi kushindana nayo. Kushindana na hii nguvu ya kuzuia anguko au maporomoko haya ni kumtaka Mungu aingie kwenye viti vyenu, ni kumtaka Mungu aingie kwenye mifumo yenu. Mungu asipoingia kwenye mifumo, mkiendelea baadhi ya watu kuabudu miungu na kuifuata hiyo miungu, hakika kabisa wivu wa Mungu utaonekana juu ya nchi kwa kiwango kikubwa. Wivu wa Mungu utaonekana juu ya nchi kwa kiwango kikubwa. Haya mambo nayasema ambayo Mungu ametupa ili matengenezo yatokee. Mungu hataki kumwangamiza mtu mbaya, haoni furaha mtu mbaya kufa, anatamani sana mtu ageuke, lakini kuna kiwango Mungu akifika, akiona sasa ubaya wake unazidi kuwa mbaya zaidi, ambao sasa unaleta athari zaidi, ndipo hapo tutakwenda kuyaona mengi makubwa ambayo yakikuta vichwa fulani ndani ya nyumba yetu. Kwa hiyo uchumi utapigwa, uchumi utakaza, utakuwa ni mgumu sana juu ya hii nyumba, na mtaona kuna vitu vingi vitaanzishwa ambavyo vitaashirisha uchumi kuwa mgumu, hasa kwenye masuala ya usuyo uchumi. Mtayaona kuna mambo yataanzishwa, kuna vitu vitaanzishwa ambavyo unaona kabisa ni kama uchumi unavutwa kinguvu. Umenielewa? Kuna vitu vitaanzishwa ambavyo utaona kabisa hivi yani ni kama vinavuta uchumi kinguvu kinguvu, ambavyo utaona kabisa na wengi watajua kwamba hakika kabisa uchumi umetikiswa. Uchumi umetikiswa. Jambo la pili, la tatu ni utulivu. Mwaka huu mwanzoni kutakuwa na utulivu sana, lakini mtu yoyote wa rohoni huwa anafahamu. Unapoona utulivu fulani, ujue kuna kitu kinatengenezwa. Mwenye sikio na asikie. Ukiona utulivu fulani, pametulia mahali, maanake kuna kitu kinaundwa au kinatengeneza. Kwa mwaka huu utaanza kwa utulivu fulani, lakini kuanzia mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa pili, wa tatu, wa nne ni miezi ambayo waombaji tunatakiwa kuombe sana kuchochea ili zao la Mungu lizalike. Lile Mungu alilolikusudia kuzalika juu ya nyumba hii lizalike. Aliyolikusudia Mungu kwamba lizalike, basi wacha lizalike. Kwa waombaji tuendelee kupushi maombi, kupushi kuomba ili jambo lile lizalike ambalo Mungu amelikusudia juu ya nyumba hii lizalike. Kitu kingine ni magonjwa. Kwa wale waombaji, ombea sana nguvu za magonjwa. Nimesema hivi vitu ninavyoviongea inaweza wewe usivielewe sana kwa nguvu, kwa sababu wakati mwingine wewe sio daktari, lakini huwa napenda kusema madaktari watanipa ushahidi, na mara nyingi nimekuwa nikipigiwa na madaktari kwamba tumeona, huwa naambia mtaona kwamba takwimu zile za wagonjwa za mwaka fulani, za mwaka jana au za mwezi fulani, maana kila mwezi huwa Mungu ananipa kusema vitu, utakuta zinaongezeka na zitaongezeka sana, zitaongezeka sana, na asilimia kubwa kwenye jambo hili kutazalika kitu kinaitwa mauti kupitia hayo magonjwa. Haya nayasema ili uombee familia yako, kwa sababu ni roho itatembea ya magonjwa. Ninaposema usione kama naongelea mtu mwingine, bali ndio maana hivi ninavyovileta kwako, nami nakaaga chini najiombea, naombea na familia yangu. Roho za magonjwa, roho za magonjwa zitainuka kwa kasi, na msishangae mkaona magonjwa ya mlipuko yakatokea, na tusishangae tunapoona magonjwa ya mlipuko yakatokea. Kwa wale waombaji, haya mambo ambayo nimeyaleta sehemu ya kwanza ni mambo ya kuombea sana, ni mambo ya kuzingatia sana, hasa kwenye mifumo ya pesa. Narudia tena, mifumo ya pesa ni mambo ya kuombea sana kwenye mifumo ya pesa, kwa sababu itakaza sana isivyokuwa kawaida. Ndio maana kuwa mwangalifu sana, na katika mwaka huu hata kanisa We mtoto utakuwa uombe sana kwenye mifumo ya pesa, kwa sababu kuna nguvu ambayo inatembea, kuna namna ambayo inatembea ambayo kwa kweli kabisa haitakuwa ni nzuri hiyo nguvu, kwa sababu kuna nguvu ambayo itatokea au itakuwa inatembea na imeanza, ambayo itakuwa sio nzuri, itabana mpaka huko juu. Unapozungumzia nitakuwa ni swala la kitaifa, na ukiona ni swala la kitaifa maanake mpaka huko juu, huko juu, huko juu, mpaka juu, tasumbua sana. Lakini nimesema kusolve kwake kunahitaji kutulia kwa Mungu, kwa sababu kwa sehemu kubwa inakuwa ni laana, sehemu kubwa inakuwa ni laana, sehemu kubwa inakuwa ni laana na magonjwa. Ombea sana kwa wale wanaombea taifa, ombea vitu hivi, kwa sababu itapita nguvu hizo, itapita hali hiyo kwa ajili ya kuzonga, kwa ajili ya kuzonga na kwa ajili ya kuleta uharibifu. Magonjwa, yani kiwango cha magonjwa, kiwango cha wagonjwa kitaongezeka kipimo chake, kitaongezeka kipimo chake, kitazidi. Kwa hiyo niseme kwamba nitoe wito kwa wale wakao kwenye viti, toeni miungu kwenye maeneo mlioweka, toeni miungu kwenye maeneo ya fedha mlioweka, toeni miungu huko, kwa sababu moto utakuwa ni mkali sana, lakini unatokana kutokana na hiyo miungu ya Kiarabu ambayo imewekwa, miungu ya Kiarabu ambayo imewekwa. Na unaona uchumi ukitikiswa, kinachokuja ni madeni kutokea. Ni madeni kutokea. Kwa haya yote ni Mungu atusaidie, ni madeni kuzalika kutokea sana. Kuna kipindi pia niliongea nikasema kwamba kipindi ambapo utawala uliingia baada ya kuondoka yule ambaye alifariki, rais wetu alipoingia rais mwingine, niliongea kuhusu utawala utakavyokuwa. Hata ukipitia peji niliandika, kipindi hicho nilikuwa naandika, niliandika utakuta niliongelea hata kabla ya kuingia, niliongea kwamba atakuja kiongozi ambaye ni mwanamke na utawala wake utakuwa A B C D hivi na hivi. Niliongea sana, nikazungumza, wengi wakanipinga, wakasema kwamba hamna kitu kama hicho, hamna uchumi kutikisika, hamna, ni Yoshua, ni Yoshua. Nikasema sawa, unajua wengine tunaongeaga kwa miemko, hasa mtu akiwa na jina prophet, wakaweza akaongea akajua kwamba akitamka tu kinakuwa, lakini hapana, ulimwengu wa roho na protocol zake. Niliongea kuhusu deni kupanda, kwamba madeni yatapanda na kuongezeka sana, uchumi utakuwa unatikiswa. Kwa hata sasa tutegemee kuna asilimia nyingine zikazidi, yani tofauti na kiwango cha kawaida. Haya ndiyo ya kuyaombea kama mwana maombi, haya ndiyo ya kusimama nayo, na Mungu aliye hai mwenye nguvu na mamlaka atatutetea Tanzania na kutusaidia kwa mkono wake. Nitaendelea kuleta na vipande vingine, ziko vitu vingi ambavyo Mungu ameniambia nitaendelea kuvileta kadri siku zinavyoenda. Kwa hiyo ndio maana nikasema follow kurasa huu, alafu pia subscribe channel yangu ya YouTube kwa ajili ya kupata unabii na kwa yule muombezi, na wewe ambaye umekuwa mara nyingi sana ukiwa unaombea taifa ili kupata kujua tunaliombeaje taifa kwa mwaka huu. God bless you, Mungu akubariki. Mimi ni Junior Prophet. God bless you. Amen. Barikiwe sana. Amen.